Mkweli Nenga.
Nimeenda Dubai mara mbili toka mwezi wa 9 mpaka sasa nimeenda mara mbili. Mwezi huu nimengoja niangalie tarehe zote ambazo nimerudi. Nimerudi ya kwanza nimerudi ilikuwa Jumapili ya tarehe ambao huyu alikuwa South Africa. Alafu ya pili nimerudi, zote nimerudi Jumapili, sio? Nitaangalia hapa, nitaangalia tiketi zangu.
Nandi unaulizwa zote amerudi
Yeah, lakini
Sasa mimi nitaonyesha ratiba zake.
Jumapili.
mimi
Kuna kubwa zaidi Nenga, mimi nataka nilifahamu kutoka kwako. Wewe ni moja kati ya watu ambao mimi nawachukulia ni mashujaa kabisa katika mahusiano. Hebu niambie kashikashi na changamoto za kumiliki msichana mzuri kama Nandy, lakini pia ukiondoa hilo kuna ustaa wake. Kuna wengi sana ambao wanaitamani nafasi ambayo uko nayo wewe. Wewe unahisi una kipi cha ziada ambacho umebarikiwa pengine kinachomfanya Nandy aendelee kustick kwako?
The awkward.
Sisikie swali tena. Nilikuwa naangalia tarehe nirudi. Tarehe ya juzi nimerudi tarehe 25, iliyopita nimerudi tarehe 18.
Tupo vijana, wapo vijana wengi.
Yeah.
Okay, fine. Kuna vijana wengi sana sasa hivi wanakuangalia. Pengine wanakuona wewe una bahati sana kuwepo kwenye mahusiano na Nandy, lakini pia umestick naye kwa muda mrefu sana. Wewe unahisi una kitu gani cha ziada ambacho umebarikiwa kinachomfanya Nandy aendelee kustick na wewe?
Kwa nini mimi ndo
Ukiachana na kashikashi zote pia ambazo mmezipitia.
Kuwa kwenye mahusiano na mimi nachoamini kila mtu ana mtu wake ambao Mwenyezi Mungu amemwandikia kuwa naye, au mapito ya maisha ya kila mtu ameandika. Hata hao ambao nimewahi kuwa nao ni watu ambao labda iliandikwa kuna sehemu itapita, itakuwa hivi, itakuwa vile. Kwa hiyo hata mtu mwingine yote anaye mtu wake ambao ameandikiwa kuwa naye na nini. Hakuna swala la kuwa na kitu special sana. Of course iko kitu special ndio iko ambacho ndio Mungu anakupa na kwa ajili ya mtu, kwa sababu kitu chochote special ni kwa ajili ya mtu special ndio anaweza kutambua. Thamani ya mtu ipo kwa mtu ambaye anaweza kuiona hiyo thamani. Kuna mwingine anaweza asione, kuna mwingine anaweza kuona. So huo ndio tofauti. Kitu ambacho mimi ninacho au kitu special inaweza ikawa kipo special kwa ajili ya huyo mtu ambaye anakiona ni special, you understand? Na ndio maana ni Billnass, ndio maana kuna watu wengine, ndio maana kuna nini. Na mimi si najiamini sana katika vile ambavyo nipo, kwa sababu naamini ndivyo Mungu alivyotaka niwe. Kwa hiyo sina kitu chochote ambacho naweza kuhofia, kwa sababu story yangu ya maisha naamini imeandikwa na Mwenyezi Mungu na ipo kama ambavyo iliandikwa, nitatimiza vile ambavyo vilishaandikwa.
Nandi, mbona unamwangalia Billnass kwa jicho hilo?
Alafu mwenyewe anaweza akajibu hapa, kitu gani special ambacho kipo kwa Nenga? Kitu gani special?
Kitu gani special ambacho Nenga anacho na kimekuvutia?
No, ameshajibu kila kitu Mungu anampangia mtu kwa muda huu. Mahusiano siwezi kujibu.
Nachoamini ni kwamba kuna mzazi ambaye anapenda kulea mtoto peke yake, yaani kama mama anataka awe kwenye ndoa, alee watoto akiwa kwenye ndoa. And kwa kile ambacho Billnass wewe umekizungumza hapa kwenye interview, it's like ni kweli Billnass ana mtoto sasa hivi, sawa? Na nataka nifahamu pengine hili ndo linakupa ugumu wewe kama Nandy kumbariki mtoto mpaka ndoa itakapofika, kuhofia kuwa single mother.
I think ili swali nitalijibu wakati yeye atakapofanya interview kuhusu ule mtoto. Sasa hivi siwezi kutia neno lolote. Akifanyia interview kuhusu ile swala la ule mtoto, ndio ukija kuniuliza ile swali nitakujibu.
Ila kamoyo kanauma
Who knows?
Billnass kupata mtoto nje na wewe.
Hebu afanye kwanza interview kuhusu mtoto.
Okay, Nandy, tunaona wewe na Billnass sasa hivi mna biashara nyingi, Nenga na duka lake, wewe sasa hivi una Nandy Bridal na zinafanya vizuri sana. Hamjafikiria nyinyi kama watu wa karibu kuanzisha labda record label yenu na mkawasimamia wasanii wachanga ambao wanakuja na mkawashika mkono?
Katika swala la kusimamia kiukweli, yani hicho kipaumbele anafaa sana huyu. Anafaa sana Billnass kiukweli. Mimi napata request nyingi sana, lakini for now napenda sana nijikite kwenye biashara. Vitu vingi sana ambavyo ameshani guide na vikafanikiwa nje ya pazia. I mean, mtu hawezi kujua kama ni Billnass ndo kafanikisha kitu hichi, mnakiona kimefanikiwa. Kwa huyu ana hiyo karma kubwa na ni ndoto yake ya Mafioso Inc. Mafioso Inc alishaniambia kitu kama hicho, Mafioso Inc ya kumiliki wasanii wafike mbali, kwa sababu unaweza uka manage msanii akafika mbali hata kuliko wewe ambavyo umefika mbali, unajua ile.
Okay, that's true.
Kwa hiyo lakini karma hiyo huyu ya uongozi anayo sana sana, na mimi namuombea afike hatua apate wasanii awamiliki.
Inshallah.
Sawa. Nenga ana mchango gani kwenye muziki wa Nandy?
Mchango mkubwa mno. Mchango mkubwa mno. Yaani nikielezea kuhusu mchango, Inahitaji siku special ya kuelezea. Kuna vitu ambavyo sio wakati wake kuviongelea, lakini he's the person ambaye amesha risk sana mziki wake kwa sababu ya mziki wangu.
That's true.
Yeah. Ni mtu ambaye ameshaacha vitu vingi sana vya kwake yeye vya mziki kwa sababu ya vya kwangu mimi vya mziki, ili tu nifikie sehemu fulani ambapo patanifanya niwe comfortable. Yeah.
Na ndio maana moyo wako mpaka leo kwamba hauwezi kumwacha Nenga.
Kumwacha as in if yani tuongelee hata kama mimi leo sipo naye kimahusiano au labda hivi hatupo kimahusiano, yani he will remain, atakuwa ni mtu special sana kwenye maisha yangu na career yangu.
Sasa hivi ni kitu gani ambacho Nenga akikifanya katika maisha yako hauwezi kabisa ukaongea naye wala kuzungumza naye maisha yako yote?
Hakuna, kwa sababu the bond ambayo tunayo haijawahi kutufanya tukashindwa kuongea hata siku moja.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wenu bwana, asante sana kwa kupendeza. Naona Nenga muda wote yuko kwenye simu tu.
Bwana, nafanya kazi nikiwa hapa hapa, tusameheane tu sasa, unajua.
Naona chat na toto.
No. Inawezekana pia. Utegemea kujibuje labda nitasema
Sasa mwanangu leo umewaka sana kiukweli.
Da, asante, nashukuru sana.
Yaani umewaka kinoma kabisa.
It's a huge compliment sababu unavovaa hujui, si unazungumzia kuwaka kuvaa sio?
Eh.
Kwa hiyo mimi naheshimu sana kuniambia hivyo.
Kazi yani huyu ni mbea huyu. Vitu vingi sana ambavyo ameshani guide na vikafanikiwa nje ya pazia. I mean, mtu hawezi kujua kama ni Billnass ndo kafanikisha kitu hichi, mnakiona kimefanikiwa. Kwa huyu ana hiyo karma kubwa na ni ndoto yake ya Mafioso Inc. Eh? Mafioso Inc. Alishaniambia kitu kama hicho, Mafioso Inc ya kumiliki wasanii wafike mbali, kwa sababu unaweza ukamanage msanii akafika mbali hata kuliko wewe ambavyo umefika mbali, unajua ile.
Okay, that's true.
Kwa hiyo lakini karma hiyo huyu ya uongozi anayo sana sana, na mimi namuombea afike hatua nini apate wasanii awamiliki.
Inshallah.
Sawa. Nenga ana mchango gani kwenye muziki wa Nandy?
Mchango mkubwa mno, mchango mkubwa mno. Yaani nikielezea kuhusu mchango inahitaji siku special ya kuelezea. Kuna vitu ambavyo sio wakati wake kuviongelea, lakini he's the person ambaye amesha risk sana mziki wake kwa sababu ya mziki wangu.
That's true.
Yeah. Ni mtu ambaye ameshaacha vitu vingi sana vya kwake yeye vya mziki kwa sababu ya vya kwangu mimi vya mziki, ili tu nifikie sehemu fulani ambapo patanifanya niwe comfortable. Yeah.
Na ndio maana moyo wako mpaka leo kwamba hauwezi kumwacha Nenga.
Kumwacha as in if yani tuongelee hata kama mimi leo sipo naye kimahusiano au labda hivi hatupo kimahusiano, yani he will remain, atakuwa ni mtu special sana kwenye maisha yangu na career yangu.
Sasa hivi ni kitu gani ambacho Nenga akikifanya katika maisha yako hauwezi kabisa ukaongea naye wala kuzungumza naye maisha yako yote?
Hakuna, kwa sababu the bond ambayo tunayo haijawahi kutufanya tukashindwa kuongea hata siku moja.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wenu bwana, asante sana kwa kupendeza. Naona Nenga muda wote yuko kwenye simu tu.
Bwana, nafanya kazi nikiwa hapa hapa, tusameheane tu sasa, unajua.
Naona chat na toto.
No. Inawezekana pia. Utegemea kujibuje labda nitasema
Sasa mwanangu leo umewaka sana kiukweli.
Da, asante, nashukuru sana.
Yaani umewaka kinoma kabisa.
It's a huge compliment sababu unavovaa hujui, si unazungumzia kuwaka kuvaa sio?
Eh.
Kwa hiyo mimi naheshimu sana kuniambia hivyo.
Kazi yani huyu ni mbea huyu.